صحایف هر آیه در صحایف علوی به وصف بر سر زانو نشست، زیگاه جسم برادر به روی دست بگرفت که ای خدای من، این جان زینب است، قربانی تو است.
شب تو روی لب تو یا حیدر کرار، رسید فتح الفتوح دیگر، ان‌شاءالله رسید فتح الفتوح دیگر. بگو به ظالم، بگو به کافر، بیا به میدان با ما. ای مردم تیغ بران با ما، ای مردم مرگ شیطان با ما، رعد و طوفان با ما. این میهن استان به استان با ما، تمام خاک پاک. دعوت می‌کنم از عزیز دلم حسین.
آمدیم که بگوییم ما با شما عهد می‌بندیم که اگر از این پس دشمن دست از پا خطا کند و تعرضی.
Ndugu zangu, tuchakate habari, maana habari kuzipata ni rahisi sana, lakini kujua ukweli ndio kazi. Sasa leo ni kumbukizi ya kuanzishwa kwa Jeshi la Mapinduzi la Iran, IRGC, Islamic Revolutionary Guard Corps. Kwa leo Aprili tarehe 22 ndani ya Tehran kuna maadhimisho makubwa sana, au kuna sherehe niseme, kuna maandamano, kuna maonyesho ya silaha hizo kama unavyoona. Walianza tangia jana ndo wakaamkia leo kuadhimisha hii siku yao ya kumbukizi ya kuanzishwa ile jeshi lao ambalo kwa kifupi limeleta mapinduzi makubwa sana. Yaani huu ndio moyo wa ulinzi wa nchi. Nisiongee maneno mengi. Kwa nikiongea hivyo unaelewa jinsi moyo wako ulivyo muhimu kwa uhai na mambo mengine kwenye mwili wako, ndivyo hili jeshi lilivyo. Na hii kama ingekuwa ni Tanzania sasa, hii ndio JKT ya nchi. Hapa hawa ndio wanaotafuta teknolojia kwa gharama yoyote wanaileta nyumbani. Yaani hawa ndio wale wazalendo. Hawa ndio wanaotengeneza hizo silaha. Kwa kama wanatengeneza si wanajua kuoperate. Kuna jeshi lingine la nchi lakini ni kubwa kinamba, lakini halina nguvu kama IRGC. Sijui naeleweka? Yaani kuna jeshi la Wairan kawaida army, lakini halina nguvu kama hili. Yes, we elewa. Ndio maana nawaambia Watanzania tupambane na sisi tuwe na MIC yetu. Unakuwa na JW, lakini JW ni ya kupigana, alafu baadaye unakuwa na JKT ambayo ndio inayotengeneza silaha. Tuache hayo. Ndugu zangu, tuanze na hii breaking news ambayo mimi nilikuwa nimeshaitabiri, mnaonifuatilia, kwamba hii blockade ambayo Marekani anaileta hapa Iran anaitesa dunia. Mimi nilisema Marekani wanataka kuitesa dunia. Marekani hawezi kumkomoa Iran tena. Iran ameshinda na njaa kwa miaka mingapi? Ndio leo hii anakuja kumtishia. Yaani ni hadithi gani wa Marekani wanazileta kwa Iran? Kama ni hadithi za njaa, hiyo imeisha. Hapa ni swala la vita vita. Mmekamata meli yetu, hakuna meli itakayopita Hormuz. Ndugu zangu, mimi naongea kwa maneno mafupi na yanayoeleweka. Marekani hakuwahi kupigana na mtu ambaye anazalisha silaha kama yeye. Na hichi ndicho kinachomfanyaga Marekani kuwaza mara mbili kuiingilia Urusi kijeshi. Kwa sababu sio kwamba Marekani anazijua silaha zote za Urusi, hajui. Hivyo hivyo mimi naamini Urusi watakuwa wanazijua silaha zote za Marekani. Lakini Marekani kujua silaha zote za Urusi sio kweli. Kwa sababu katika hii vita ya vita baridi ambayo walipigana kipindi kile, mimi na hichi, mimi na hichi. I mean, Marekani wanajiuliza maswali mengi sana kuliingilia lidubu Sababu Urusi inaitwa dubu, bear. Anaanzia wapi? Dubu haweki gadi, anakuja tu. Ndio, yani anakuja tu mpaka umuue. Ndugu zangu, kwa hiyo vita ya kuimiliki Hormuz ndiyo inayoendelea. Kama Marekani kaeka gadi, nani anataka kupita Hormuz? Yaani huyu anayepita Hormuz anadai ameruhusiwa na nani? Umeruhusiwa na Marekani? Kwa hiyo Hormuz ni ya Marekani. Zimekamatwa meli ngapi? Tatu eh? Mpaka na rekodi ni tatu, mimi nilikuwa nishapata. Wa Iran wamezikamata. Kwao imekamatwa yao moja. Nikusomea ujumbe wa Araghchi ambao aliutoa jana kabla Trump haja sema alichokisema, na nitakwambia kwa nini Trump alisema. Ngoja nikupe kwanza ujumbe wa Araghchi ambao ndio umefuatia na hizi meli kuanza kukamatwa. Huyu ni waziri wa mambo ya nje wa Iran. Hizi ndo fax machine, wanapewa ujumbe na kina IRGC, ndo anasema, sio wanajiamulia. Nchi inaendeshwa na IRGC, hata Wamarekani wanajua. Blockading Iran ports is an act of war and thus a violation of the ceasefire. Striking a commercial vessel and taking its crew hostage is an even greater violation. Iran knows how to neutralize its restrictions, how to defend its interest and how to resist bullying. Kuziba bandari zetu ni kuvunja yale makubaliano ya kusimamisha vita, ceasefire. Kupiga chombo chetu na kuwakamata mabaharia wetu, huo ndio uvunjaji mkubwa zaidi wa sheria, greater violation. Iran tunajua kumaliza vizuizi kama hivi, how to neutralize restrictions, na namna ya kulinda maslahi yetu na namna ya kudili na uonevu, how to deal, how to resist bullying. Huo sio ujumbe wa Araghchi, huo ujumbe umetoka kwa IRGC. Hiyo ni jana. Tunachakata habari tujue tumefikaje hapa mpaka meli zinaanza kukamatwa ndani ya Hormuz. Baada ya hapo watu wakawa wanasubiria mazungumzo na ishu ya ceasefire inavyokamilika. Watu walikuwa wanasubiria vitu viwili, kutakuwa na mazungumzo, ceasefire ikiisha vita itaendelea. Ndio hapo watu walikuwa wanasubiria. Wakati watu wanasubiria hiyo hali, na hata Iran wakijiandaa na vita, Iran walikuwa wanajiandaa na vita, tuelewane. Nchi za Ghuba zikatumiwa ujumbe huu kabla Trump hajaongea alichokiongea. Tunaanza kujenga picha, tumefika fikaje mpaka muda umeongezwa, tumefika fikaje? Iran wakapeleka ujumbe kwa nchi za Ghuba kwamba kama vita inaendelea, biashara yao ya kuuza mafuta inakwenda kufa. Tuelewane na kusomea ujumbe wa taarifa zilizotoka Iran kupelekewa Waarabu wote ambao ni machawa wa Marekani. Na kusomea: The southern neighbors should know that if their geography and facilities are used in the service of the enemies to attack the Iran nation, they should bid farewell to oil production. From now on, if the enemy so much as twitches and dares to encroach on our sacred soil, we will strike wherever you say. Taarifa hizi zinatoka kabla Trump hajatangaza kauli yake ya kuongeza muda wa ceasefire. Kumbuka hizi taarifa zimetumwa kwa Waarabu wanaomhifadhi Marekani, sawa eh? Baada ya muda Trump akapanda na taarifa hii, kama hujaipata nikusomee. Statement of President Donald J. Trump. Based on the fact that the government of Iran is seriously fractured, not unexpectedly so, and upon the request of Field Marshal Asim Munir and the Prime Minister Shehbaz Sharif of Pakistan, we have been asked to hold our attack on the country of Iran until such time as their leaders and their representatives can come up with a unified proposal. I therefore directed our military continue the blockade and in all other respects remain ready and able, and will therefore extend the ceasefire until such time as their proposal is submitted and discussions are concluded one way or the other. President Donald J. Trump. Kwa hiyo baada ya mkwara wa IRGC kupeleka taarifa kwa Waarabu kwamba kama wanakwenda kuvamiwa sehemu yoyote ambayo watahisi adui yupo ndani ya nchi zao, biashara ya mafuta waisahau. Trump akapanda na hii taarifa. Kwenye taarifa amesemaje? Kwamba serikali ya Irani iko vipande vipande. Safi kabisa. Kwa hiyo ameombwa na Wapakistani asimamishe kuivamia Iran mpaka watakapoungana na kuja na jibu moja. Huko nyuma nilikuambia Wamarekani wanawaita wakina Araghchi na akina nani? Akina Araghchi ni fax machine. Unajua fax machine maana yake nini? Akina Araghchi kazi yao ni kubeba walichoamua IRGC na kukipeleka kwa Wamarekani. Na Wamarekani wanajua. Sawa eh? Araghchi ni fax machine. Araghchi haamui chochote. Hata anachokiandika Araghchi anapangiwa, andika hivi. Hao ndio wanaojitambua. Manake nchi ni ya wananchi. Unajua siasa, kwa maneno mafupi, siasa ni udalali. Yaani wanasiasa ni madalali wa raia. Sasa ubaya wa siasa za Marekani ni kwamba wanasiasa, yani akina Trump, akina Joe Biden, akina Obama, wako wanadalalia wa Marekani kwa faida ya mabepari. Ukija kwa Xi Jinping ni dalali kwa faida ya raia wote bilioni 1. Ukija kwa Urusi hivyo hivyo, Putin ni dalali kwa faida ya raia wote milioni 150. Njoo kwetu Afrika, tuna mfumo gani? Tuna mfumo wa Marekani. Wanasiasa wetu ni madalali kwa faida ya mabepari. Ndio maana nitakupa mfano mmoja mzuri, sitaki unaongee sana. Baba Levo mfumo wake wa kuleta maendeleo ni upi? Tampeleka Diamond, tampeleka GSM, tampeleka Azania, ataleta maendeleo. Maanake wana Kigoma hawawezi kuleta maendeleo yenyewe. Lazima nikupe mfano uelewe. Nisipige tu story za watu kwa sababu hawa si ndio wanaendesha maisha yetu. Sasa Iran, IRGC ndiyo nchi. Kwa hiyo wao ndio wanaoandika wanachokitaka, wanamwambia Araghchi nenda hivi. Ndicho tunachokitaka hata sisi. Inawezekana. Yaani inawezekana sana. Wenye akili kubwa wananielewa. Lazima tuinyang'anye serikali huu dalali, kwa sababu umaskini wetu sio kwamba hatuna rasilimali. Nitoke kuniendelee na hizi rhetoric za Trump kwanza. Baada ya hapo Trump akaitwa jina lake ambalo limezoeleka sana, Taco. Trump always chicken out. Ili jina nimefurahi nani katengeneza kichwa cha habari cha hili jina Jimmy Kimmel. Jimmy ni mchekeshaji lakini anachambua siasa kwa utamaduni wa Marekani. Anamtukana Trump matusi ambayo siwezi kuyasema hapa. Ni matusi ambayo huwezi kumwambia kiongozi wa nchi, lakini ni utamaduni wa Marekani. Kwa hiyo Jimmy akaja na kwa kifupi akasema Taco Tuesday. Hili neno lilitengenezwa na watu wa hisa, watu wa masoko ya hisa, stock market. Kipindi cha vita ya Trump kwenye kodi alivyoingia, especially kipindi na China, ndio nilianza kulisikia taco. Taco maana yake nini watu wasiojua? Trump anaweza akatengeneza bonge moja la mkwara kama aliyotengeneza kwamba ceasefire hatuongezi muda na nini. Kumbuka kwa nyuma Trump ameshasema hatuongezi ceasefire, muda ukiisha sisi tunaiharibu nchi nzima. Kwamba ameshatengeneza bonge moja la mkwara. Alafu muda unafika anatafuta pa kutokea. Yaani hata vipi tena tulikuwa tunatarajia maajabu uliyoyasema. Ndio watu wakamtengenezea jina kwamba Trump always chicken out. Yaani kwa kifupi, kwa Kiswahili chepesi, kila mara Trump anaapa kutokea. Yaani ndio hiyo Trump always chicken out. Manake anaweza akakujaza anakujaza, lakini yeye anajua pa kutokea ni wapi. Ndio hiyo Trump always chicken out, taco. Kwa hiyo kama ushakutana na hili neno kwa baadhi ya vyombo vya habari, taco taco taco, ndio hiyo manake Trump always chicken out. Kwa hiyo Trump alitengeneza mkwara wake, IRGC hawakudili na yeye. IRGC wakamwambia machawa wa Marekani kwamba huyu bwana akituvamia tunajua lazima atumie ardhi zenu, tunachokifanya biashara yenu tunaimaliza. Wewe ungefanyaje? Unataka kuniambia Waarabu hawajawasiliana na Trump kwamba mzee, ukiescalate tunaharibikiwa sisi? Tujiulize mara mbili. Hii taarifa ya Waarabu ambayo IRGC amewapelekea Waarabu, Waarabu hawakumfuadia Trump. Unganisha doti. Sasa leo aliachia ngonjera gani? Maana huyu ni mzee wa ngonjera. Baada ya kutuvuruga vuruga Jana yote hiyo, leo kaachia ngonjera gani? Ngonjera inachekesha sana. Eti anawaonea huruma wa Irani wana njaa. Hawaonei huruma wananchi wake wa Marekani. Anawaonea wa Irani huruma wana njaa. Nikusomea alichokisema. Iran is collapsing financially. They want the Strait of Hormuz opened immediately. Starving for cash, losing $500 million a day. Military and police complaining that they are not get paid. Unajua kuna kitu kikubwa sana cha kujifunza hapo. Unajua silaha ya Marekani kwa miaka mingi anavyotaka kuidondosha nchi yoyote ni kuitengenezea njaa. Ana silaha ya sarafu yake, anaweza karibu sarafu yako. Ana silaha ya vikwazo vya kiuchumi, yaani ana silaha nyingi. Sasa kauli hii inatukumbusha silaha kubwa ya Marekani ni kukutengenezea njaa kwanza kabisa. Kama kuwezi kimilitary, kwa Urusi ameshindwa kimilitary, amejaribu njaa imeshadunda. Kwa Iran ameshashindwa kimilitary, sasa anabeti kwenye njaa. Kwenye njaa watu wamevumilia njaa miaka mingapi? Nini somo hapa? Somo ni fupi. Jifunze kujitegemea kama taifa. Kumbuka kwenye unipolar Marekani hakukubali taifa lolote liwe na uwezo wa kujitegemea. Mataifa yote yalikuwa tegemezi. Angalia Ulaya, haijiwezi militarily, kujilinda hawawezi. Yaani mataifa yote ambayo yanamchallenge Marekani yana maisha yao militarily na economically. Hawana demokrasia eh? Niwakumbushe, anayeamini demokrasia inaleta maendeleo anipe mfano wa nchi yenye maendeleo kwa kutumia demokrasia. Nitajie. Utaniambia Marekani na maendeleo. Kama Marekani na maendeleo, basi Kenya nayo ina maendeleo. Kama Uingereza ina maendeleo, basi Kenya nayo tusitoe ina maendeleo. Kumbuka, TRUMP ni TACO. Usimwamini kila anachokisema. Tuelimike, tusiwe wasomi.